Yes, kama nilivyokuambia, karibu katika familia ya mabingwa hii hapa wanaitwa The Code, si ndio? Humu ndani kuna mengi sana, nusu saa na kutosha kukupa taarifa nzuri na kukupa elimu, kukupa burudani na kukupa maarifa mengi sana, si ndio? Yes, mimi naitwa Baisenya Mtingi Boy, Mwibo Master Talented Killer. So, I hope kabisa uko poa na futari ishashuka vizuri sana, si ndio? Futari kama itakuwa imeshuka basi mambo yanakuwa shigiri shigiri shida, si ndio? So, siku ya leo bwana, chapter zetu tano zinafunguliwa kama ifuatavyo, na chapter ya kwanza bwana, siku ya leo ndani ya The Code inasimamishwa si mwingine, huyu hapa anaitwa Niffer, miongoni mwa watu makini sana na ni mfanyabiashara. Niffer bwana, kupitia mitandao ya kijamii Instagram bwana, ameposti na akiwa ameonyesha kwamba dhahiri shairi kwamba tayari bwana ameingia katika ile familia ya ndoa. Unajua ni familia fulani ambayo huwa inaumiza watu wengi sana, na kama unavyojua bwana, kwenye masuala ya ndoa kunakuwa na mengi sana. Niffer ni mfanyabiashara, lakini pia alikuwaga ni dancer, ameshafanya vitu vingi sana huyu dada, lakini bwana hatimaye bwana amempata mwenza wake ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kupitia Instagram yake ameposti baadhi ya picha zikimuonyesha kabisa yupo ndani ya ndoa. Na Niffer bwana ameolewa akiwa nchini Dubai kule, alikuwa ameenda kwenye masuala yake ya kibiashara na mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la OG, si ndio? Hiyo ni chapter kwanza. Kwa upande wetu naweza nikasema bwana anamwombea kila la heri Niffer kwa harakati zake ambazo anazifanya katika biashara zake, lakini katika masuala ya ndoa karibu bwana chamani, huo ni ulimwengu mzuri sana, si unajua ni miongoni mwa nguzo bora sana katika kila dini ya imani, si ndio? Hii ni chapter kwanza. Chapter pili bwana inasimamishwa na si mwingine mkali anaitwa Loma Zimbabwe. Huyu ni msanii wa hip hop, lakini sasa hivi ana maisha yake kule nchini Marekani. Bwana Loma bwana ana mengi sana, nikianza kumzungumzia Loma siwezi kummaliza bwana. Kama unavyojua Loma anakuwa na mambo mengi sana, ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi anatamba na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nasikia Harufu ambayo amemshirikisha Chidi Benz. Sasa katika ile ngoma bwana, mengi sana yapo mule ndani yamezungumzika, lakini bwana ukiachilia mbali sana hayo, Loma bwana ameandika kupitia kurasa yake ya Instagram bwana, watu wamesuggest kufanya naye ngoma zaidi ya tatu, na ameposti mwenyewe akisema kwamba ameombwa na baadhi ya watu afanye ngoma zaidi ya tatu. Lakini bwana ukiangalia zile ngoma ambazo ameombwa Loma bwana, miongoni mwa ngoma ambazo nyingi sana ni za msiba. So kwa upande wake anashindwa kuelewa why inakuwa ni hivyo na why inatokea kitu hiko, si ndio? Lakini miongoni mwa watu ambao anaishi zake mbele. Na hiyo chapter pili ambayo imesimamishwa na Loma Zimbabwe. Chapter tatu bwana inasimamishwa na si mwingine, huyu anaitwa Mama Naya, mke halali wa Billnass, Bill Nenga, Billnass, si ndio? Anaitwa Nandy, CEO wa African Princess, si ndio? Bwana Nandy bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava nje na ndani, kwa upande wa East Africa na Africa kwa ujumla, si ndio? Wamejizolea umaarufu mkubwa sana ikiwemo mashabiki wengi sana. Unapomzungumzia Nandy sasa hivi unamzungumzia Nandy kama mama, lakini Nandy unamzungumzia kama mfanyabiashara, lakini unapomzungumzia Nandy unamzungumzia kama msanii wa Bongo Flava, si ndio? So ye Nandy bwana, kama unavyojua aliachia ngoma yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Da akimshirikisha Ali Saleh Kiba. Lakini ukiachilia mbali ile ngoma bwana, pia ilipata nafasi ya kufanywa remix na wasanii wengi sana. Mule ndani kuna Joh Makini, mule ndani kuna Stamina, mule ndani kuna Moni, mule ndani kuna Rosalie, na kuna wasanii wengi sana ambao wamepata nafasi ya kufanya ile ngoma remix yake ya Da, si ndio? So ni miongoni mwa ngoma ambazo baada ya kufanya vizuri remix nayo inaelekea kumpa maua mengi sana makubwa, na inaonekana bwana ile ngoma itakuwa ni miongoni mwa ngoma kali sana. Na ukiangalia katika upande wa YouTube na namba zinazidi kusogea, namba zinatembea kwa kasi sana, na of course ni ngoma kali sana. Unapozungumzia katika ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa TikTok kule, Instagram na hata katika mitandao ya mauzo ya muziki Boomplay na upande sehemu tofauti tofauti, huwezi kuiacha ngoma ya Da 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 Da, ndio miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zinafanya vizuri. Always atabaki kwa juu African Princess Nandy Mama Naya, si ndio? Hizo ni chapter tatu ambazo nimekuletea siku leo ndani ya The Code. Kama unavyojua chapter tatu bwana zinakuaga ni oh, ni bongo bwana, wewe usikwame. Chapter tatu bwana zinakuaga ni za bongo, na chapter ya 4 na ya 5 inakuaga ni international, si ndio? Na kama unavyojua international, na tunaenda hivi ambapo chapter 4 bwana inaenda moja kwa moja na msanii si mwingine, huyu ni msanii ambaye anatoka Niger ambaye anajulikana kwa jina la Wizkid Ayo, si ndio? Yeye bwana Wizkid Ayo bwana aliposti kupitia Insta story yake Instagram akisema kwamba bwana yeye sio msanii wa Afrobeat, so kwa hivyo msiposti albamu yake, na yeye anafanya mziki wake. Unajua bwana, imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii wengi sana kujitoa katika mziki ule. Davido ni msanii wa Afrobeat, yeye bado anaendelea kupeperusha bendera, na Davido alisema kwamba mziki wa Afrobeat ndio mziki ambao unawakilisha Afrika kwa upande wake, na ni maoni yake mwenyewe aliyoongea.
Davido. So Wizkid amesema kwamba yeye sio msanii wa Afrobeats na hivyo msiposti hata kidogo albamu yake. Sijajua ni kwa nini au ni jambo gani ambalo limefanya mpaka kupelekea hiyo hatua, si ndio? Lakini miongoni mwa wasanii ambao ma legend na wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri sana nje na ndani katika soko la Afrika, huyo si mwingine, huyo hapo namzungumzia Wizkid Ayo, na hiyo ni chapter ya 4 international kabisa. Chapter 5 inasimamishwa na si mwingine Wese. Ukisikiaga tu hiyo intro unajua kabisa huyu si mwingine ni Patoranking, Pato V, Pato King, si ndio? Huyo bwana miongoni mwa wasanii ambao wamefanya kazi na wasanii kutoka Bongo, akiwemo wa Diamond, ngoma ilikuwa inakwenda ngoma nyingi sana amefanya nazo, si ndio? Amefanya na Ali Kiba bwana mdogo, lakini bwana Patoranking bwana uvivu ameweka pembeni, sasa hivi ameamua kurudi kazini, ni baada ya kuposti na kuonekana akiwa studio na producer wa Bongo si mwingine anaitwa S2 Keys Zombie, si ndio? Huenda kuna ngoma yote kutoka international ya Patoranking ambayo atakuwa amefanya chini ya mikono ya S2 Keys. Mimi na wewe hatujui, si ndio? Ila tunaomba tu kila laheri, kwa sababu mziki unakuwa na paka wasanii wanakuja kuwekeza katika maproducer wetu wa Bongo, basi ujue mziki wetu umekuwa na mziki wetu unaendelea kusimama wima kabisa, si ndio? Yes, hizo ni chapter 5 maalum ambazo nimekuletea siku ya leo, ambazo zinapewa nguvu kabisa na sio wengine, ni kampuni bora kabisa usafirishaji Rex Cargo, mabingwa kabisa hawa hapa tunu ya bahari, si ndio? Yes, kama inavyokuwa na kama inavyotakiwa kuwa bwana, wewe mfanya biashara, karibu katika familia hii hapa nzuri kabisa. Unaweza kutucheka kupitia mitandao ya kijamii Instagram Rex Cargo, Facebook Rex Cargo, lakini pia unaweza kutupigia kupitia nambari 0698 12 83 80, 0698 12 83 80. Hizo ni chapter 5 maalum ambazo nimekuletea siku ya leo, na kama unavyojua baada ya chapter 5 kinachofuata huwa ni mziki, si ndio? Na ndani ya mziki kuna mziki alafu kuna shule. Mziki wa leo tunaenda kuzungumzia mziki wa kwake Rayvanny ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Unaibiwa. Unaijua Unaibiwa wewe? Yes, ni muziki, ni ngoma kali sana ambayo ilifanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, si ndio? Mziki utausikiliza, lakini baada ya mziki shule itafuata humu humu, si ndio? Usiondoke. Mziki shule kwa udhamini wa Rex Cargo, mabingwa kabisa tunu ya bahari. Mimi naitwa Bryson Nyamsingi Boy, Member Master. Hii ni The Code.